Karibu kwenye kahawa. Inawezekana saizi ulikuwa usingizini, umeshtuka na sio kuamka, umeshituka. Kuna kila sababu ya leo hii kujisikia kutumia neno shituka. Shituka ni hali ya kuamka kwa ghafla kutoka katika usingizi mzito, alafu kuanza kuwa tayari kutafakari na kujiuliza usiku wako ulikuwaje na siku yako inaanzaje. Katika maisha tunakutana na mambo mengi ambayo mwisho siku tunatamani, pale unapoona umeshindwa kabisa kuyafanyia kazi, unapaswa kushtuka. Shtuka pale ambako una marafiki wa karibu ambao hujui wanakusaidia nini. Shituka pale ambako unaona kuna watu wanataka kuyafanya mambo zaidi ya ulivyotegemea. Shituka pale ambako unaona kuna watu wanatamani kukuumiza. Pale ambako unaona kuna watu ambao ulihisi watakusaidia, umegundua kwamba hawakusaidii kwa chochote. Watu wengi huwa tunakuwa na karibu na watu au tunafanya vitu kwa kuamini watu zaidi ya kawaida, kiasi kwamba tunafika hatua tunawapa uhuru na imani kubwa, kiasi ambacho wanaanza kutuathiri na sisi tunakuwa hatujui kama wanatuathiri. Unaweza ukaishi na watu ambao wanakuumiza lakini hujui kama wanakuumiza kwa sababu hakuna jinsi ambavyo umeweza kufikiria na kujua kwamba nyuma ya pazia kuna mambo mabaya wanayofanya. Angalia dalili za mahusiano unayokuwa nayo, na kama utaona wazi kwamba kuna changamoto, shtuka, anza kufanyia kazi hiyo nature ya mahusiano ulionayo. Anza kuangalia watu kwa jicho zuri zaidi, jicho lenye upevu zaidi, ili ujue zaidi wanafanya nini nyuma yako. Watu wengi ambao tunakuwa nao karibu watakwambia nakupenda, lakini kumbe kuna jinsi ambavyo wakiachana na wewe hawaonyeshi upendo walionao. Watu wengi ambao tunawasaidia leo wataonyesha jinsi ambavyo wamekubaliana, lakini ukiondoka wanaonyesha jinsi ambavyo wewe hauna thamani. Lakini hutojua kwa sababu hakuna jinsi ambavyo wao wameonyesha kwako. Dhana ya kuwa na watu ambao ni wanafiki, wasaliti karibu yetu ipo, na mara nyingi hawataonyesha kwamba kwako wana unafiki au usaliti. Shtuka pale ambako unaambiwa na watu kwamba kuna tatizo limejitokeza, anza kulifanyia kazi. Mara nyingi tunapowapenda watu na kuwapa uhuru zaidi, au tunapofika hatua tumewaamini kupita kiasi, hata tukiambiwa kwamba kuna baya wanalifanya, huwa tunashindwa kukubaliana nalo. Anza kujiangalia, anza kuangalia watu hao. Kwenye kushtuka kutakufanya ujue kama kuna ukweli juu ya kitu ambacho ulikisikia, na kama ipo utarudi nyuma, utaanza kupunguza mwenendo wa mahusiano yako. Hii itakusaidia kuweza kujenga mahusiano mazuri na mahusiano bora zaidi, kitu ambacho kitakupa furaha na amani ya moyoni. Lakini itakupa uhuru wa kuchagua aina ya marafiki, ndugu na jamaa ambao wako karibu na wewe zaidi na wana upendo zaidi ya wengi ambao uliwapa uhuru. Usiposhituka leo hii kwenye kila kitu unachokifanya, usiposhtuka leo hii kwa aina ya watu ulionao karibu, utapata shida pale ambako itakuwa ni too late na hauwezi kufanya chochote tena. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa umechelewa na kamwe hauwezi kubadilisha chochote. Karibu sana kwenye kahawa, tunywe kwa pamoja huku tukitafakari. Neno la msingi leo kutoka kwetu ni kukuomba uweze kushtuka na kuwa makini na kila kitu tunachokifanya, ili uweze kuijenga nafsi yako kuwa bora, lakini pia na marafiki na watu walio karibu wawe bora zaidi, na hatimaye jamii iwe bora na uishi maisha yenye furaha. Karibu tunywe kahawa kwa pamoja. Asante sana.